Leo tunafika kwenye kitabu cha Kutoka kilichoandikwa na Musa chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu, sasa takriban miaka 3500 iliyopita. Lakini nataka kukuambia kitabu hiki kimejaa hekima kwa ajili ya leo kama ilivyokuwa wakati huo. Jina Kutoka linatokana na neno la Kigiriki ambalo linatupa neno letu la Kiingereza exit. Na hiyo ndiyo hasa maana ya Kutoka. Itatuambia kuhusu jinsi Waisraeli walivyotoka Misri. Sasa Mwanzo ilitueleza jinsi Waisraeli walivyoingia Misri, na kitabu cha Kutoka kinatuambia jinsi watakavyotoka. Hivyo hii ni mwendelezo wa kitabu cha Mwanzo. Inatuambia kinachoendelea baada ya hapo. Sasa kitabu cha Kutoka kinapofunguliwa, tunaambiwa hapa katika mstari wa 7, watu wa Israeli walikuwa na matunda na waliongezeka sana. Walizidisha na kukua kwa nguvu sana hata nchi ikajaa nao. Sasa unakumbuka katika Mwanzo Yakobo alihamia Misri na takriban wanachama 70 wa familia yake ndogo. Lakini kwa miaka hii familia hii ndogo imekuwa kuwa taifa kubwa la watu milioni kadhaa. Na hapo ndipo matatizo yanapoanza. Mstari wa 8 unasema, sasa alitokea mfalme mpya juu ya Misri ambaye hakuwa anamjua Yusufu. Na akawaambia watu wake, tazama, watu wa Israeli ni wengi sana na wenye nguvu kupita kiasi kwetu. Njooni tuwafanye kwa hila. Kwa kweli, hebu tuwazidi akili. Kwa maneno mengine, ni bora tufanye kitu ili kuwanyamazisha na kuwazuia wasitutawale, kwa sababu watatupita kwa idadi. Hivyo Farao anaanzisha kile tutakachokiita mpango A, na hii inawalazimisha Waisraeli kufanya kazi kama watumwa. Mstari wa 11 unatuambia walimweka wasimamizi wa kazi juu yao ili kuwatesa kwa mizigo mizito, kwa kweli kwa kazi ngumu. Walijenga kwa Farao miji ya ghala au miji ya kuhifadhi, Pithom na Ramses. Sasa miji hii ya kale kwa njia imechimbwa na wanakiolojia wamegundua vizuri vituo vikubwa vya kuhifadhi kama vile Biblia inavyosema. Nadhani shoveli ya wanakiolojia tu inaendelea kuthibitisha rekodi ya maandiko. Mchoro mmoja kwa kweli ulichimbwa na kuonyesha wafanyakazi wakifanya matofali. Vizuri, ndivyo hasa mstari wa 14 unavyoelezea hapa. Wasimamizi wa kazi walifanya maisha yao kuwa magumu kwa huduma ngumu katika chokaa na matofali. Hivyo mpango ni kuwafanya Waisraeli wafanye kazi kwa bidii sana. Jambo la mwisho wanataka kufanya ni kuleta watoto wengi zaidi duniani, lakini haifanyi kazi. Mstari wa 12 unasema kadri walivyokuwa wakiteswa ndivyo walivyoongezeka, na kadri walivyokuwa wakienea. Mwaka kadhaa baadaye, Farao mwingine anakuja, anachukua kiti cha enzi na anatekeleza kile tutakachokiita mpango B. Mstari wa 15 unasema mfalme wa Misri aliwaambia wakunga wa Kihibrania, mmoja wao aliitwa Shifra na mwingine Pua. Unapokuwa mkunga kwa wanawake wa Kihibrania na kuwaona wakiwa kwenye kiti cha kujifungua, ikiwa ni mvulana unapaswa kumua. Ikiwa ni msichana atakuwa hai. Sasa hatuna uhakika kabisa jina la Farao huyu lilikuwa nini. Tuna uhakika kwamba alikuwa Thutmose. Lakini tunajua majina ya wanawake hawa wawili ambao wameingia kwenye historia. Shifra inamaanisha mzuri na Pua inamaanisha ya kupendeza, na kwa kweli walikuwa hivyo. Kwa hivyo ni nini hasa Moses mrembo na Moses Splendid walifanya hapa? Mstari wa 17 unatuambia, lakini wakunga walimcha Mungu na hawakufanya kama alivyowaamuru mfalme wa Misri, bali waliwaruhusu watoto wa kiume waishi. Sasa hii si mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho kwamba shetani anajaribu kuathiri watu, kuharibu taifa Israeli, na kwa kufanya hivyo kufutilia mbali ahadi za Mungu za nchi ya ahadi na Masihi wa ahadi. Lakini shetani anashindwa kila wakati na atashindwa hapa Misri. Sasa kifungu hiki hapa, waliruhusu watoto wa kiume waishi, ni kauli yenye nguvu ambayo kwa kweli inamaanisha walijitahidi zaidi ili kuwafanya watoto hawa waishi. Basi hatimaye habari inamfikia Farao kwamba mavazi ya watoto wa kiume yanauzwa kama moto, na vizuri, anataka maelezo. Hivyo hapa katika mstari wa 19 wakunga wanamwambia hivi: wanawake wa Kihibrania si kama wanawake wa Misri, maana wao ni wenye nguvu na wanajifungua kabla mkunga hajafika kwao. Kwa maneno mengine, akina mama wa Kihibrania wana nguvu sana kimwili kiasi kwamba watoto wao wa kiume wanazaliwa kabla. Tunaweza kupanda baiskeli zetu na kuwasaidia. Kweli ni kwamba wanawake wa Kihibrania walihusika katika kazi za mikono. Wangeweza kuwa na nguvu zaidi kuliko wanawake wa Misri waliokuwa na maisha ya anasa wakati huo. Lakini sehemu nyingine ya jibu lao si ya kweli. Basi wanachosema hapa ni ukweli wa nusu, na ukweli wa nusu ni uongo mzima. Unahitaji kujua kwamba Biblia haisifu kwa ajili ya uongo. Haipendekezi kamwe kwamba tunapaswa kusema uongo, kukaa mbali na matatizo. Kwa kweli, kama wangeweza kusema ukweli, Mungu angeweza kuwakinga kwa njia ya ajabu kwa namna nyingine. Lakini tunachojua ni kwamba wanawake hawa kwa ujasiri waliweka maisha yao hatarini, wakakataa amri ya Farao. Hii inamaanisha kwamba mpango B haufanyi kazi pia. Hivyo Farao anaanzisha tutakachokiita mpango C. Sasa hakutakuwa na kuficha nia zake. Anatoka waziwazi na kuita kwa ajili ya mauaji ya kimbari. Mstari wa 22, kisha Farao akawaamuru watu wake wote, kila mtoto wa kiume anayezaliwa kwa Waibrania mtawarusha kwenye mto Nile, lakini kila binti mtamwacha aishi. Sasa anataka watu wake wapeleleze Waisraeli na kwa kweli watupie wavulana wachanga kwenye mto Nile. Kwa njia, kumbuka, mmoja wa miungu wakuu wa Misri alikuwa mto Nile, na ilikuwa imejaa mamba. Wamisri waliamini kwamba mamba hawa walikuwa watumishi wa mungu wa Nile. Hivyo Farao kwa msingi anageuza mauaji kuwa kitendo cha kidini. Hei, nataka uwasaliti watoto wa Kihebrania kwa Mungu wetu kama dhabihu. Kumbuka kwamba amri ya Farao, ingawa huenda haikutekelezwa kwa upana na kwa consistency na watu wa Misri, itabaki kuwa katika nguvu kwa miaka 80 ijayo. Hiyo ni hadi Waisraeli watoke katika nchi ya Misri. Na wakati huo Israeli lazima walikuwa wanawaza, walikuwa wanajiuliza, uko wapi Mungu? Hauoni kinachotokea? Je, unajali hata? Ndiyo, Mungu anaona, anajali. Kwa kweli ana mpango. Tazama, kuna mtoto mchanga anayeitwa Musa ambaye atawaongoza watu kuelekea uhuru. Wapenzi, hata wakati Mungu anavyoonekana kutokuwepo, yuko kazini. Hata anapokuwa mbali, labda ndivyo inavyohisi sasa hivi katika maisha yako. Mungu bado yupo. Hata wakati dunia ina mipango yake, Mungu ana mipango yake. Sasa baadaye hapa katika sura ya 3 Mungu anasema kwa Musa, nimeona kwa hakika dhiki ya watu wangu, nimesikia kilio chao, ninajua mateso yao. Nilisoma hivi karibuni kuhusu mvulana mdogo katika duka la vyakula akiwa na baba yake. Alikuwa anabeba moja ya hizo vikapu vya duka la vyakula, na alipotembea kwenye rafu, baba yake angechukua kitu kutoka kwenye rafu na kukiweka kwenye kikapu cha mvulana mdogo. Kikapu chake kilianza kujaza, na mmoja wa wateja aliyekuwa akitembea alihisi huruma kidogo na kumwambia, unajua, je, kikapu chako hakijaanza kuwa kizito kwako, mtoto? Mvulana mdogo alitazama juu na kusema, ah, usijali, baba yangu anajua ni kiasi gani naweza kubeba. Vizuri, hivyo ndivyo Baba yako wa mbinguni anavyofanya. Anajua uko wapi sasa hivi.
Anajua uzito wa mzigo unaobeba. Ana nguvu za kutosha kwako leo na ana mipango kwa ajili yako kesho. Sawa, kwa hivyo tumemaliza muda wetu. Hivyo hadi tutakapokutana tena, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.